Kipindi cha leo tutaangazia msururu wa makala ya aina ya maneno ambao utaendelea kwa makala kadhaa. Msururu huu utaangazia nomino, ngeli, viwakilishi, vivumishi, vitenzi, vielezi, vihusishi, viunganishi na vihisishi. Leo tutaangazia mojawapo ya vipengele vya aina ya maneno iitwayo nomino. Welcome to Mkufuu na Mwanafuu. From today's episode, we'll start a series of episodes about parts of speech, which will continue throughout several episodes. This series will highlight nouns, noun classes, pronouns, adjectives, verbs, adverbs, prepositions, conjunctions, and interjections. Today, we'll talk about a component of parts of speech called nouns. Nomino ni jina la kitu, mtu, dhana, hali au sehemu. Kuna aina nyingi za nomino, lakini tutaangazia aina saba za nomino kama vile nomino za kipekee, nomino za kawaida, nomino za dhania, nomino za makundi au jamii, nomino za wingi, nomino ambatani na nomino zinazotokana na vitenzi. Nouns are names of things, people, concepts, situation or places. There are several types of nouns, but we look at seven types of Kiswahili nouns, for example, proper nouns, common nouns, abstract nouns, collective nouns, plural nouns, compound nouns, and nouns made from verbs. Nomino za kipekee hutaja vitu mahususi kama vile majina za watu, sehemu mahususi, miji, mito, maziwa na kadhalika. Katika sarufi, nomino hizi hutangulizwa kwa herufi kubwa hata zikiwa katikati mwa sentensi. Mfano ni pamoja na mto Zambezi, Uropa, Uhabeshi, Fatuma, Chicago, Ziwa Victoria na kadhalika. Mfano katika sentensi: Mosi-oa-Tunya hupatikana katika mto Zambezi. Uhabeshi ni nchi ya Afrika yenye historia kongwe ya ustaarabu. Chimbuko la mto Naili ni Ziwa Victoria. Ureno ni mojawapo ya nchi za Uropa. Jiji la Chicago lipo katika jimbo la Illinois. Fatuma amefuzu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Proper nouns indicate specific things such as names of people, specific places, towns, rivers, lakes, etc. In grammar, these nouns start with capital letters even in the middle of a sentence. Examples include Zambezi River, Europe, Ethiopia, Fatuma, Chicago, Lake Victoria, etc. Examples in sentences. Mosi-oa-Tunya is found on River Zambezi. Ethiopia is an African country with ancient history of civilization. The source of River Nile is Lake Victoria. Portugal is one of the European countries. The city of Chicago is in the state of Illinois. Fatuma has qualified to attend Dar es Salaam University. Vile vile kuna mashirika, nchi au magonjwa ambayo yamefupishwa lakini ufupishi wao ukapata umaarufu na kwa hivyo huchukuliwa kama nomino ya kipekee. Kwa mfano, jina la nchi ya Marekani na Uingereza kwa Kiingereza, yaani US na UK. Pili, jina la Umoja wa Mataifa kwa Kiingereza, yaani UN. Tatu, ukosefu wa kinga mwilini, yaani ukimwi. Nne, ugonjwa wa virusi vya korona wa mwaka wa elfu 219, yani Uviko 19. Tano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alafu mwisho FIFA. Moreover, there are abbreviations and acronyms stemming from names of organizations, countries, diseases, etc., which have been made famous and are therefore considered as proper nouns. Examples include US and UK, UN, HIV and AIDS, which in Kiswahili is called UKIMWI from the abbreviation of ukosefu wa kinga mwilini, which means deficiency of immunity in the body. COVID-19 is also abbreviated as Uviko 19 from the Kiswahili translation of coronavirus disease of 2019. Tanzanian's opposition party, Chadema. Then there is FIFA and there is DRC, Democratic Republic of Congo. Nomino za kawaida nazo ni majina ya vitu au watu, lakini sio majina maalum au mahususi. Nomino hizi hazianzishwi kwa herufi kubwa kama vile nomino za kipekee. Zinaweza anzishwa kwa herufi kubwa tu zikipatikana mwanzoni mwa sentensi. Mfano ni maji, mwananchi, kikombe, mto, gari, mkufunzi, wanafunzi na kadhalika. Mfano katika sentensi. Jina Mkufuu na Mwanafuu unatokana na maneno mkufunzi na mwanafunzi. Pili, hiki kikombe ni kikubwa. Kenya ipo na majiji matano. Utavuka mito miwili kufika kwetu. Kijana huyu ni stadi kwa kuendesha gari. Common nouns on the other part are names of things or people, but not specifically. They do not start with a capital letter like proper nouns unless they are at the beginning of a sentence. Examples include water, citizen, cup, river, car, teacher, student, etc. Examples in sentences. The name Mkufuu na Mwanafuu comes from the Swahili name for teacher and student. This cup is big. Kenya has 5 cities. You will cross 2 rivers to reach our home. This young man is a skilled driver of a car. Nomino ya tatu tutakayoangazia ni nomino za dhania. Hizi huhusika na vitu au mambo ya kufikiriwa tu pasi kuguswa. Hata hivyo, matokeo yake huonekana. Mfano ni kama maumivu, umaskini, uovu, wema, ukarimu, uvivu na kadhalika. Mfano katika sentensi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa. Bado tunapongeza wema wake shangazi. Maumivu yangu hayana kipimo. The third noun we look at is abstract nouns. These nouns are about things that we can only imagine but not touch or see, although their impact can be seen or touched. Examples include laziness, goodness, pain, etc. Examples in sentences. Laziness is a big enemy to nation building. We still appreciate the goodness of Auntie. My pain cannot be measured.
Pia kuna nomino za makundi au jamii. Nomino hizi hurejelea majina ya makundi kama vile kikosi, timu, halmashauri, jopo, jopo kazi na kadhalika. Mfano katika sentensi. Timu ya Simba itamenyana na timu ya Yanga uwanjani kwa Mkapa. Halmashauri ya mitihani itatangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha nne mwishoni mwa mwezi. Rais ameteua jopo kazi kuchunguza ukosefu wa usalama barabarani. There are also collective nouns. These nouns are names that suggest or refer to groups, for example, team, council, task force, etc. Example in sentences. Simba and Yanga teams will ravel it out at Mkapa Stadium. The Examination Council will announce the secondary Form 4 results at the end of the month. The President has appointed a task force to investigate insufficient road safety. Nomino za wingi ni nomino ambazo zinapatikana tu kwa wingi na haziwezi hesabika. Kwa mfano maziwa, maji, chumvi, sukari na kadhalika. Mfano katika sentensi. Ameweka chumvi nyingi kwa chakula. Bwawa hilo lina maji machache. Tulikunywa maziwa mengi wakati wa Nyayo. Plural nouns are nouns that are only found in plural and cannot be counted. For example, milk, water, salt, sugar, etc. Example in sentences. She has put a lot of salt in the food. That pond has little water. We drank a lot of milk during Nyayo days. Nomino nyingine tutakayoangazia ni nomino ambatani. Nomino hizi huundwa kwa kujumuisha au kuambatanisha maneno mawili. Kwa mfano, mtambaa panya kutokana na neno kutambaa au mtambaa na panya. Tabia nchi kutokana na neno tabia na nchi. Ujasiriamali kutokana na neno jasiri na mali. Mwananchi kutokana na neno mwana na nchi. Mfano katika sentensi. Nusra Mbappe afunge kama sio mpira kuambaa kwenye paa la mtambaa panya. Ukame na mafuriko umeongezeka sana Afrika Mashariki kutokana na kubadilika kwa tabia nchi. Vijana wa Afrika lazima wakumbatie ujasiriamali. Mimi ni mwananchi mzalendo. The other type of nouns that we will look at are compound nouns. These nouns are formed by bringing together two words. Examples include crossbar, from cross and bar. This word in Kiswahili is formed from two words which when put together mean where the rat creeps. Climate. The Swahili translation is from two words which when put together means the behavior of the land. Entrepreneurship. The Swahili translation comes from two words which when put together literally means bravery in looking for wealth. Citizen. The Swahili translation is from two words which brings the meaning of the child of the land or country. Example in sentences. Mbappe almost scored if not for the ball cutting past the roof of the crossbar.
Drought and floods have increased so much in East Africa due to climate change. African youth must embrace entrepreneurship. I am a proud citizen. Aina ya nomino ya mwisho tutakayoangazia ni nomino zinazotokana na vitenzi. Kwa mfano, kusoma, kucheka, kulia na kadhalika. Mfano katika sentensi: Kulia kwa njiwa ni kama muziki. Kucheka ovyoovyo kunaweza ashiria uendawazimu. Kusoma kwa bidii kutakunufaisha. The last type of nouns which we will highlight today are those ones that are formed from Swahili verbs. Examples in sentences include: the cooing of a dove is like music. Aimless laughter can indicate madness. Studying diligently will benefit you. Tumefika mwisho wa somo la leo. Asante kwa kuwa nasi na tafadhali jiunge nasi kwa kipindi kijacho cha Mkufuu na Mwanafuu. Kwa heri ya kuonana. We have come to the end of today's lesson. Thank you for being with us and please join us in the next episode of Mkufuu na Mwanafuu. Goodbye and let's meet again. Asante.